Karibu katika habari za kimataifa kutoka hapa Site FM. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina. Polisi nchini Uganda wamewakamata wanaharakati 21 wa mazingira katika mji mkuu wa Kampala waliokuwa wakiandamana kupinga mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP wa mabilioni ya dola. Mmoja wa wanaharakati hao wa mazingira, Samuel Wanda, amesema watu 21 waliokamatwa ni wanaume 19 na wanawake wawili. Wanaharakati hao walijaribu kuandamana kuelekea bungeni na ofisi za ubalozi wa China. Mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP unaongozwa na kampuni kubwa ya mafuta ya Ufaransa ya Total Energies unahusisha uchimbaji wa mafuta nchini Uganda na kuyasafirisha mafuta ghafi hadi Tanzania kwa ajili ya mauzo ya nje. Wanaharakati wa kutetea mazingira wameeleza kuwa mradi huo una athari mbaya kwa jamii na mazingira, kwani shughuli ya uchimbaji inafanyika katika hifadhi ya taifa ya Murchison Falls, eneo kubwa lililohifadhiwa nchini Uganda. Kampuni ya Total Energies, hata hivyo, imejitetea kwa kusema watu waliopoteza makazi au kuathirika kutokana na mradi huo wamelipwa fidia na kwamba hatua zimechukuliwa pia ili kulinda mazingira. Misri imesema haitokubaliana na hatua ya vikosi vya Israel kuendelea kuwepo kwenye mpaka wake wa ukanda wa Gaza. Vyombo vya habari vyenye uhusiano wa serikali vimeripoti. Cairo, ambao ni miongoni mwa wapatanishi wakuu katika juhudi za kupatikana kwa makubaliano kati ya Hamas na Israel kuelekea vita vya Gaza, imeziambia pande zote kwamba haitokubali uwepo wa aina yoyote ya jeshi la Israel katika ukanda wa kimkakati wa Philadelphia. Shirika la habari la Al-Qahera lenye uhusiano na serikali limesema likinukuu duru za ngazi za juu. Hoja ya msingi katika mazungumzo ya kusitisha mapigano imekuwa ni wito kwa Israel kuondoa vikosi vyake katika eneo hilo pamoja na vivuko vya Rafah, pamoja na kivuko cha Rafah ambacho ni pekee kutoka ardhi ya Palestina ambacho hakikudhibitiwa moja kwa moja na Israel. Vikosi vya Israel viliukamata upande wa Palestina ulioko Rafah mapema mwezi Mei na kufunga njia muhimu ya kupitisha misaada, hatua iliyokosolewa mara moja na Misri na mataifa mengine. Na hatimaye Ujerumani inatarajiwa kupeleka dozi 100,000 za chanjo ya Mpox kwenye baadhi ya mataifa ya Afrika yaliyoathirika na ugonjwa huo wa homa ya nyani, amesema msemaji wa serikali Steffen Hebestreit. Amesema Ujerumani pamoja na washirika wake wa Ulaya pia wataungana na Umoja wa Ulaya kujenga viwanda vya kuzalisha chanjo hiyo huko huko Afrika chini ya makubaliano ya muda mfupi. Kulingana na taarifa iliyotolewa, njia itakayotumiwa kusafirisha chanjo hiyo bado haijawekwa wazi. Serikali ya Ujerumani inasaidia mataifa yaliyoathirika kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kwa kutoa fedha na kupeleka wataalamu kutokea taasisi zake za wataalamu. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Site FM. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina.